Mahali ambapo tuko hapa, Your Excellency, hii barabara ambayo ya Kivandini sasa kule kutoka Kivandini kupitia kwa Ndoo, kupitia kule Mbiuni, kupitia Etikoni, kupitia Kadhama mpaka hapa. Hii barabara tayari pia contractor ako site. Those are two roads, Your Excellency. Wewe mwenyewe umetaja pia kuna hii barabara ya kutoka Kangundo kwenda Mwala. That is a third road. Ingine kuna stima kuliko hapa Mwala. Mataa iko hata mahali hii soko kidogo hapa. Tulitaka waje hapa ndio mjue ni nini ambao wanaambia watu. Wakaja hapa juzi. Na tayari nilijua hata watasema nini kabla waseme. Kwa sababu you don't even need to bother. You already know what they are going to say. Wakija hapa ni one term. Wakija hapa ni Kasongo. Wakija hapa ni Kawaya ende. So let me ask. Wewe ukisema Kasongo umetusi rais, sawa? Wewe umekuja hapa ukatuambia one term. Basi ni sawa, wapi barabara? Wapi barabara? Wapi maji? Watoto watasoma namna gani? Stima iko wapi? Hii porojo ni lazima tuikemee. Na waelewa ya kwamba tumewakubalia kwa sababu sisi ni watu ambao hatupendi vita. Si ati sisi ni watu ambao tunawaogopa. Those people who are coming here to insult every other leader, please take notice that we can only take so much. Nobody has monopoly of violence. Wengine hata walikuja kule kwa Basilo walipiga wamama wetu. Basi mimi nikikamilisha niseme hivi. Hii nchi sisi sio wageni. Na kuna watu ambao wako na tabia, this kind of characters ambao wako na tabia ya kublame watu wengine for everything. Yaani wao wananga makosa. Kitu ikifanyika ni wengine tu, ni huyu, ni huyu. Umeona hata huyo kama huyo Suti Kombo, mtu ambaye anasema ati yeye ni wa kusikiza ground. Akija huku ground badala ya kusikiza ni kuropokwa. Si ubadilishe ikuwa kuropokwa ground. Wewe unakuja hapa unataka kuimagine we do not know what is happening across the world. Imekuwa hata ng'ombe ikikataa kutoa maziwa ni William Ruto ndio amekataa zikitoa maziwa. Mvua ikikosa kunyesha, watu wakikataa kutoa sadaka Sunday, on Sunday ni ati ni William Ruto. Yaani kwa nini? Yaani wewe hii mambo yote ambayo unatuambia saa hizi au kuyaona wakati wewe ulikuwa deputy president na wakati tulikuwa tunakufukuza ati kwa sababu umeshindwa. I want to appreciate you, Your Excellency, the Deputy President, because you are different. We waited for this opportunity for a long time. Tulikuwa na mwingine ambaye hata huku alitembea na kabla na wakati alitembea, badala ya kutuelezea vile mabarabara umetaja, alikuja hapa akaanza kutuambia tuna shares. Sijui shares yenu ni kidogo. Sasa wewe umejua lini kwamba hizo shares tulipata? Basi ujue namna hii. Tuko na mtoto yetu anaitwa Kindiki. Huyu ni mtoto yetu. Wakati mnasikia tunasema, wakati mnasikia tunamuita Kimanzi, we are not fools, we know what we are saying. And I want to tell you, mimi vile unasema unasimama mimi nasimama na wewe. Na, sasa hivi hata kwa future tunasonga na wewe. Even if, because I appreciate leaders wenye wanaelewa. Mimi ni first class honors degree holder wa electrical and information engineering. You are a professor. Mimi najua maana ya masomo katika uongozi. Huenda hii masomo yako ndio imekuonyesha utusaidie, tukapangana na wewe tukapata mabarabara. Wale wengine badala ya kutuonyesha njia walituonyesha matusi. Wanatuambia kuna cousins, kuna kabila tofauti tofauti. Wachani niwaambie, ile urafiki ya maana ya Wakikuyu na Wakamba ni hii barabara ifunguliwe hapa Mwala ifike kule ambayo inaenda kule Thika, ndio Wakikuyu waweze kutupatia zile viazi na sisi tuweze kuwapatia machungwa. Hiyo ndio biashara tunataka kufanya, na hiyo ndio urafiki ambayo inafaa kwetu. Basi kwa hayo mengi, mimi niwaelezee ya mwisho kwamba ile shida tuko nayo katika nchi yetu ya Kenya tunaitambua, tunaelewa kwamba tuko na shida ya mafuta, na tusidanganywe kwamba shida ya mafuta imeletwa na Kawaya ama imeletwa na Rais William Ruto ama imeletwa na huyu Kindiki. Hapana, sisi tangu lini tukakuwa ndio Trump? Sisi lini tukakuwa ndio Ati ile Iran, watu wakipigana Iran na US, sasa mafuta ikiwa na shida kupatikana, jamani, inasemekana ni sisi. Hiyo ni uongo mtupu, na niwaambie